Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hii imekaaje kwamba ni kweli Posh Queen alimDM Diamond kuhitaji apoe pale? Kwa hekima zako dadangu Maimartha, nadhani uliona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Inasemekana kwa mujibu wa Zuchu, Zuchu amelalamika kwa masikitiko makubwa kwamba Posh huwa amezoea, huwa ana mazoea ya kumDM Diamond na kuongea mambo ya
Posh huyo.
Kwa mujibu wa Zuchu. Mimi awali nilipata mahabari ya kwamba Posh ana mahusiano na yule kaka mkubwa Mwarabu wa Diamond.
Yule bigi.
Sasa kwa hiyo we never know after pale sijui nini kilichoendelea na sijui nini alichokutana nacho Zuchu, lakini mwisho wa siku Zuchu analalamika. Posh anaingia DM kwa Diamond Platnumz, na mimi nilipata bahati ya kumhoji Posh. Posh alipata kigugumizi, hakupenda kuzungumzia hilo. Ya, hakupenda kuzungumzia hilo, na binafsi niliona huenda kukaa kuna kitu kinaendelea. Meanwhile amekwenda kuwa na mahusiano na Harmonize. Harmonize hapo nyuma alikuwa na uhasimu na Diamond Platnumz. Sasa hivi wameelewana, tunaamini tu kimjini mjini, lakini hatujui what is next.
Kwa hiyo Diamond anaona DM za Zuchu, washikaji wanaomDM nini, vishawishi kibao, nakupa mjengo, nakupa ndinga.
Kwani yule kiongozi wa Zanzibar si Diamond aliona kwenye timu ya Zuchu? Yaani hapo Zuchu anawaona wote mnaomDM Diamond. Na wale mnaomDM Diamond wote Zuchu anawaona. Hayo ndio mapenzi, mahaba. Kwa hiyo hawezi kuja Kisokolo Queen yoyote akawatenganisha hawa watoto.
Lakini inavyoonekana Zuchu kwa Diamond, kulingana na ujumbe alioandika Zuchu pale kwamba yani inaonekana kwamba Diamond ndiye anayemvuruga nani Zuchu katika mahusiano yao. Mara Diamond anakumbuka ma ex wake nini, mara wanakisiana majukwani, mara sijui Sala nilikuwa namuona kama Beyonce sijui na nini, nilimpenda sana lakini alikuwa ananipiga nini, wanasema zile alikuwa ananipiga nini ile Matukio.
Wanaume wa Kitanzania. Wajua wanaume wa Kitanzania ni wanaume aina ya hawa hawa ambao tunawaona wadogo zetu, kaka zetu. Ya, wanafanana tabia, na ukitaka kuendelea kusonga mbele usizikacha tabia zao, utabaki unashindwa kufanya majukumu ili upate pesa, utaanza kushindana nao. Wanaume wa Kitanzania sio watu wa kushindana nao, ni muase tu Zuchu. Sisi bado ni wanawake wa Kiafrika. Achukue jembe akalime akafanye kazi apate pesa. Huu sio wakati wa kushindana na Diamond Platnumz. Na huu mfano sio wa Zuchu tu, wa mwanamke yoyote wa Kitanzania. Huu sio wakati wa kufutana na wanaume, kushindana na wanaume. Mnakaa mnataka kutengeneza hoja, uvutane na wanaume. Hapana. Bado wanawake, ndio maana kuna wanawake wengine walienda Beijing kutafuta haki. Kwa hiyo iko namna ambayo mambo mengine wewe mwanamke unayaachilia yapite tu.
Nadhani unaona kabisa Zuchu tangu awe na Diamond, Zuchu hajawahi kuonyesha ma ex zake. Sasa Diamond anaonyesha. Unadhani kuna nani ambaye anamkomoa mwenzake hapo?
Sasa kwa nini Zuchu hawaonyeshe? Mkitaka si mnapita tuko barabarani mnaonana nao. Nasikia mmoja ni Muhindi ex wa Zuchu. Mkitaka si mnapita huko, Zuchu hana muda huo Unajua mwanamke anakuwaga na mipaka mingi sana.
kuonyesha ma ex.
Na ili mwanamke ukamilike lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya kujua nilikuwa na nani na sasa hivi niko na nani. Kwa hiyo ya nyuma yote nayaacha, sasa hivi niko na fulani. Kwa hiyo ile nidhamu ndio inomfanya Zuchu anazidi kuwa salama. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu ana nidhamu kwenye mahusiano yake.
Ana nidhamu kama mwanamke aliyekamilika. Vingine hivi vyote tunavyoviona, mara anabeba vitu, mara anajibishana, hivi vyote vingine ni wivu. Na penzi haliwezi kukamilika bila wivu.
Lakini uliona kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize akiwa pale Mwanza kwamba wewe ni king'ang'a wewe.
Lazima nikwambie ukweli bwana, wewe ni king'ang'a. Hii imekaaje? Zuchu ni king'ang'a kama inavyosemekana kwamba anang'ang'ania kwa Bigi kwamba nikitoka hapa nitaenda wapi?
Atulie na yeye, mtu mwenyewe mfupi kibonge. Atulie Harmonize, yeye king'ang'a anamjua. Mbona yeye hatumsemi mambo yake?
Harmonize anaingilia mambo ya watu.
Anaingilia mambo ya watu, atulie kabisa Harmonize. Tena yani sitaki kabisa tuzungumze, atulie. Mimi sipendi kuona mtu anamsokonyoa sokonyoa mwanamke mwenzangu, namuona kama anamtesa. Hebu atulie kabisa. Harmonize, tulia kama ulivyo. Kwanza mtu mwenyewe mfupi, mnene. Ndio maana Zuchu kamuita kibonge. Kwa kweli wewe Harmonize ni kibonge kabisa. Tulia, tunakupenda, tunakuheshimu na muziki wako, tulia. Wala usitake kusumbua sumbua watu Harmonize, tulia. Kwanza ungefanya hata diet kama ya Juma Lokole ile, at least angefika mbali.
Zuchu alimuita Harmonize ni kistori, nadhani uliona.
Kisturi kibonge. Kibonge kweli. Na asimchokoze Zuchu. Harmonize usimchokoze Zuchu bwana. Asimchokoze. Maana sisi tutaingilia sasa ndio nini? Wakati tunaheshimiana eti. Harmonize single boy, eh?
Wewe mzee wa single again au si?
Single again, eh?
Labda nikuulize swali hili. Unadhani pale jukwani pale Kijitonyama siku ambayo Diamond alimpandisha ex wake wa zamani Sara, labda kitendo kile angekifanya Zuchu akampandisha ex wake wa zamani wakakumbatiana na kuzungumza machache kidogo namna ya mahusiano yao yalivyokuwa yanaendeshwa miaka hiyo. Zuchu angezungumza hayo maneno na akafanya kile kitendo pale, Diamond nadhani angereact vipi?
Angeweza kumpandisha Zuchu. Au mabouncer kwanza wangemng'ang'aniaje huyo kaka? Iko jinsi ambavyo inatakiwa tutumie uhuru wetu vizuri. Diamond asipitilize bwana, autumie uhuru wake vizuri, kwa sababu yule Sara alikuja na boyfriend wake, na kwa bahati nzuri boyfriend wake, sisi madaktari wa ICU tulizungumza naye, hakupenda boyfriend wa Sara. Hakupenda, hakupenda, hakupenda tena. Anasema nimetoka na mwanamke wangu nyumbani na tena wanaishi wote. Tumelipa usafiri, tumefika hadi hapa kuja kula raha zetu. Nimemnunulia mwanamke wangu bia na mimi nakunywa bia zangu, na mwanamke wangu anaitwa juu kivipi? Kwa maelewano gani? Sijapenda anaongea mwanaume. Kwa hiyo mdogo wangu Nasibu ni mwase tu kwamba uhuru hautumii kwa kiasi. Hii nchi ina sheria na taratibu zake. Angekuwa ameoana watu wawili, sijui angekuwa wapi sasa hizi.
Kwani nani mwenye makosa kati aliyemuita mwenzake ama aliyeenda jukwani kapanda kaitika wito?
Unamwitia nini? Mtego tu. Mtu mwenyewe unajijua siku hizi una Rolls Royce, eh? Unamwitia nini dada wa watu? Unajijua unamiliki Wasafi. Unaona mziki kibao bado unamuita dada wa watu, atashindwa kuja kweli? Na ziki hizi za mitaani anakuja. Ndio mwisho wa siku anakuja, lakini huku ndani ya mioyo yao wanabaki na manunguniko. Kaka hamuelewi Sara. Na Sara inabidi atumie nguvu nyingi ili aeleweke.
Kwa mume wake.
Kwa hiyo tutumie huu uhuru tulionao kwa kiasi. Tusije tukaleta maafa kwenye jamii. Unajua Diamond ni mtu mkubwa.
Platinum.
Anaweza akadaiwa faini hapa fidia ikawa kizaazaa.
Umekumbatia mke wa mtu.
Si unanielewa? Tutumie kwa kiasi.
Mipaka ilivukwa pale.
Kabisa ilivukwa.
Lakini Sara kama alifurahia hivi kwa sababu amepewa umaarufu sasa hivi.
Of course, Sara ni mwanamke ambaye anajielewa, kichwa yake iko smart, hata ukisikia interviews zake anaonekana yuko vizuri sana, lakini kwa upande wake mimi naamini hii kitu itamvusha kumpeleka mahali. Anafurahia. Yes.
Umejaribu kwa kumalizia, umejaribu kuzungumza na Zuchu angalau maneno machache kidogo, maana wewe ni dada yake.
Zuchu nimemtafuta kama mara mbili, sijapata wasaa mzuri wa kuongea naye kwa nafasi.
Lakini amepokea simu.
Ana shaka. Si ananijua tena mimi tena asinipokelee tena.
Dada napiga simu.
Kabisa.
Jamani, mimi nashukuru sana sister kwa time yako.
Karibuni sana sana, nawatakia kila laheri, tuko pamoja.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.